Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wangu unanitazama kwa majira haya, ni mimi ndugu yako na rafiki yako Mtume Castor Masolo wa huduma ya Holy Messianic Ministry. Inapatikana ndani ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Makabe, hapa kwa Msamaria. Leo hii nitaka niongee na wewe au nishare na wewe kidogo neno la Mungu kwa habari ya uzima unaopatikana ndani ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Kuna vitu ambavyo Wakristo wengi wanashindwa kuvielewa, hasa Wakristo, jamii kubwa ya Kristo inapofika siku kama ya leo ya Ijumaa Kuu, huwa hawapendi kula nyama, wakisema kwamba wao wanapokula nyama wanakula damu ya Yesu. Lakini Yesu mwenyewe kwenye vipengele vya maandiko kadha wa kadha anathibitisha kwamba inatupasa tule mwili wake na kuinywa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na leo moja kwa moja tutakwenda kuangalia neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 35. Yesu akajibu akasema, aulaye mwili wangu ana Yesu akajibu akasema.
Action.
Yesu anajithibitisha kwenye maandiko sehemu tofauti tofauti. Mfano, tutaangalia kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari ule wa 35. Yesu anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Yesu anasema yeye hawezi kula nyama, wanamla Yesu. Lakini maandiko Yesu anasema, haya ni maneno ambayo Yesu alisema kabla ya kuelekea msalabani, kabla ya Pasaka, kabla ya ufufuo wake. Anasema kwamba tule mwili wake na tuinywe damu yake. Ukiangalia hiyo Yohana sura ya 6 mstari wa 48, maandiko yanazidi kuthibitisha. Anasema, mimi ndimi chakula cha uzima, baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Chakula kinachozungumzwa hapa, Yesu anasema atatoa mwili wake. Mwili wake. Ndugu zangu wa Kristo, tuangalie sana maandiko. Tunaposoma Biblia, tuisome Biblia kwa uelewa. Tunaposoma Biblia, tuisome Biblia kwa ufahamu mpana. Tusisome Biblia kuishia mistari michache. Tusikia kasa mtu Mkristo anakuambia, mimi siwezi kula nyama kwa sababu Ijumaa Kuu nikila nyama nitaonekana nimemla Yesu. Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ataishi milele. Ndani ya mwili wa Yesu kuna uzima. Ndani ya damu ya Yesu kuna ukombozi. Hivi vitu viwili ni vya muhimu sana kwa Wakristo, na kwa kufanya hivyo ni ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Utaona Mkristo amekwepa kula nyama siku ya Ijumaa Kuu, lakini ameingia kwenye ulevi, ameingia kwenye uzinzi, ameingia kwenye mambo mengi ya anasa. Sasa kati ya kula nyama na kuzini na kulewa na kufanya mambo ya anasa ya ambayo ni machukizo ya Mungu, lipi ni jambo sahihi? Nafikiri chakula hakiwezi kumhukumu mtu kwa habari ya kwenda mbinguni, lakini pombe, zinaa na mambo mengine yanaleta machukizo mbele za Mungu. Haya yanafunga mlango wa watu kumfikia Mungu, yanafunga mlango wa watu kwenda mbinguni. Mpendwa wangu, wewe ambaye ni Mkristo na wewe ambaye sio Mkristo, yawezekana ulipata mafundisho potofu kuhusu siku kama ya leo, siku ya Ijumaa Kuu, kwamba watu wa kila nyama wanamla Yesu. Yesu mwenyewe anahitaji tule mwili wake. Yesu mwenyewe anahitaji tunywe damu yake. Na kwa kufanya hivyo anazungumza kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 19 na mstari wa 20. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo tunapofanya hili tukio, tunafanya tukio kwa ajili ya kukumbuka ile mateso ya msalaba, kwa ajili ya kukumbuka kusulubiwa kwake Yesu, kwa ajili ya kukumbuka yale yaliyotendeka pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wangu, nadhani kwa sehemu utakuwa umenielewa na utakuwa umejifunza kitu kidogo ambacho Bwana amenipa niongee na wewe siku ya leo. Mungu wangu akubariki sana, nikutakie siku njema yenye baraka na amani. Shalom, shalom, Na wakati mwingine, ni mimi ndugu yako Mtume na Nabii Caston Massolo. Amen.